Masakara bro, uko na game.
Game gani?
Game ya Tottenham.
Tottenham ni timu ya kuambia Carrick sahii jameni. Unaona Tottenham walikuwa wamezoea Amorim ball. Sasa hawajui Carrick ball ni gani. Carrick anaua watu jameni. Carrick ameua Man City. Carrick akaua Arsenal. Carrick ameua Fulham juzi. Bado mnampatia Tottenham nini? Tottenham. Ya wataua. Tottenham itauliwa mapema sana. Unajua hao watu, acha nikwambie. Sasa hii kupewa na Tottenham. Haya hatuwezi. Hii timu imetusumbua sana. Hii timu imetusumbua sana. Imetoa mpaka roho. Kombe yako ya Champions League.
Noko ni wapi unaenda wapi bwana?
Tuko hapa kikao. Kikao Kamiti Road, Kamiti Corner. Hii ndio game place tuna watch game Saturday. Saturday mapema sana, early kick off. 3:30. Mapema watu wajai hapa.
Ndio kwa maana tabia hivyo ukienda.
Ai, leo ni bado itakuwa mbaya. Nasikia hiyo siku Chelsea wanacheza. Tena Arsenal wanacheza. Inakaa mbaya jameni. Manchester tunamaliza mapema haraka haraka. Alafu tunaingia kwa Chelsea na Arsenal. Mambo itakuwa hapa kikao. Itajaa. Hapa kikao. Kikao chill and vibe. Hapa Kamiti Road. Kamiti Corner. Watu wafike mapema. Chukua viti yako mapema bana. Chukua space. Itakaa mbaya. Tottenham. Sasa kupigwa. Ai, labda ngeta peke yake bwana.
The great Manchester United versus Tottenham. Lakini hakuna timu inakwanga inakalia Manchester United kama hii Tottenham. Inatushika home, inatupiga. Away kwao inatunyorosha. Kwa vikombe kwanza Europa tunalipisha na nyinyi. Carrick is here now. Pigeni Carrick ka nyinyi wakali. Ka nyinyi wabaya Tottenham tunawangoja hapa Old Trafford. Tuone mkitoka na point hata moja. Saizi tuko na hasira sana. Hatuwezi kuwa kama vile Chelsea imezoewa na Arsenal. It has to change. Nyinyi Tottenham nyinyi. Nyinyi Tottenham nyinyi. Nimewapea onyo.
So unacheki kama jana, unajua sasa nyinyi ndio mlifanya mistake. Juu maplayers wetu walikuwa tu wametulia. Mtu kama Cunha alikuwa ametulia, kama Bruno Fernandes, mtu kama Mbeumo. Mngeita tu Mbeumo akuja wasaidie ama Cunha. Sisi hatuko wabaya, sisi tuko Chelsea United.
Tusamee, tusamee, tusamee hii moja.
Na hiyo acha nikwambie, game ya Saturday ikuwe ya mwisho. Mkifanya any mistake, mkimisbehave ni hivyo. We are not brothers anymore.
Hatuta misbehave, hatuta misbehave.
Ha? Mko na timu gani?
Tuko na Wolves.
Mko na Wolves?
Wolves wako kwao.
Wako kwao. Oh, so mnaenda huko? Mna travel huko? Hii ni rahisi sana. Enda tu ufanye mambo yako. Ukiwin ni sawa. Tunabaki Chelsea United.
Na hiyo game kwani tunawatchia wapi?
Sisi tunawatch kikao, tuko kikao Chill and Vibe hapa Kamiti Road. Unaona vitu tunafanya sasa hivi? Unajua sasa hivi hata nikwambie watu wanaongea sana. Ati oh tunaachana, oh ni kama venye mlipigwa. Tunaachana tunaenda wapi? Ati tuachane.
Hatuwezi achana.
Tuachana bado Liam na nini na Carrick wako unbeaten kwa Premier League.
Hatuwezi achana. Let me promise you. Hatuwezi misbehave.
Msi misbehave.
Hatuwezi misbehave.
Mpira inawatchiwa Saturday hapa. Kikao Chill and Vibe. Kamiti Road, Kamiti Corner, watu wafike mapema.
Kikao Chill and Vibe. Sawa sawa.
Chakula kama hizi ndio unaweza pata hapa pekee.
Na kuna space.
Space ni kubwa, hata ukionyeshwa hapa peke yake. Angalia tu space yenye iko. Huh? Space ni kubwa mpaka nilikwambia hapo si parking. Hapo ni place watu wana watch ball. Wanakaa wakiwatch ball. Place ya nyama angalia. Unaona nyama? Hapo ukiingia hapo unakula nyama fresh. Nyama imechinjwa leo. Fresh. Kila kitu kwa hapo. Ikuwe ni nini chips, kila kitu. Na madrinks ziko hapa zote.
Okay.
Hapa mpaka maji, wewe angalia maji, angalia maji ya kikao.
Hatuta misbehave. I promise.
Umeona?
I promise you hatuta misbehave.
Usitukoza.
Tunataka Jumamosi saa 9:30 jioni tuonyeshe ndugu yetu Man City namna ya kupiga Tottenham, ama mnasemaje wabunge?
Woza woza guys, weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Ni mbaya. Hii prediction ya game ya Manchester United versus Tottenham nilishawaambia win or draw. Hatufai kuwa okay, Carrick ball tuko nayo mpaka next season. Lakini pia Tottenham si mrahisi guys. To be sincere, mimi niliwaambia ikifika na analysis za ball sitakangi kuweka timu yangu mbele kwa macho. I rather tell you the truth. So Manchester United will be facing Tottenham tomorrow. Percentage nyingi game inaweza enda draw. But win or draw kwa Manchester United iko sawa. But if you want more details about this game, this match, please join my YouTube channel. Link iko hapa kwa bio. Finya hapa kwa bio, link iko hapo, enda subscribe. Hizo details zote, game kama watafungana itatoka aje, nani anaweza funga, hizo zote. Hata kuna games zenye nishaachilia ziko huko. Details za mabao, aggregates, nini nini you want to see. Tafadhali unaweza pitia. Pengine inaweza kusaidia, inaweza kuokolea current this season. But tuende kuwekelea na red guys. Hapa kwangu tafadhali usikuje kunilaumu. Fanya na akili yako vile unataka. But hii game Manchester United win or draw. Kwa hivyo imeisha.
In a row, five in a row, five in a row.
Masakara ni nini bwana?
Akili imejaa five in a row.
Hiyo ndio nini?
Nataka Carrick apige mtu five in a row na huyo kijana wetu anyoe. Ule kijana wetu anyoe bwana. Ati Tottenham wanasema ati oh wanakuja Old Trafford kuzoza. Unazoza wapi na Manchester United sasa haipigwi? Haipigwi. Lazima tupige Tottenham, tupige West Ham, alafu tuingie five in a row. Ule jamaa lazima anyoe.
Na huko ni wapi?
Hapa tuko kikao, kikao chill and vibe. Kamiti Road, Kamiti Corner na Yusa to. Tunaanza hali kick off hapo na Tottenham. Na tunaingia hapa. Onyesha screen, angalia screen man. Angalia screen. Hii screen hii ni ya kupiga ni Tottenham. Ile ingine bado ni ya kupiga Tottenham. Ufike mapema uchukue kiti. Alafu watu wadhani aje ati hapa ni kuna parking.
Siko.
Hapa si parking.
Si parking tena.
Hapa si parking. Hapa ni place watu wanatulia. Na hapa inakuwa na tent. On Saturday watu wafike mapema, uchukue tu kiti yako mapema. Ingia hapa. Anza kuwatch kwa big screen. Big screen ni kubwa hapa mazuri. Unaona Bruno Fernandes akisimama yote kwa screen. Mbeumo akisimama kwa screen akifunga bao akicelebrate. Ati kijana Matheus Cunha akisimama akicelebrate. Bana Tottenham tutapiga mpaka tuue. Tutapiga Tottenham tuue mapema ndio best. Ati Carrick sahi. Carrick apigwi sahi. Sahi tunaongelea Carrick ball. Hii ni nakura sahi. Ni Carrick Ni Carrick Ni Carrick Hapa kikao.
ball. ball. ball.
Onyesha ndani. Si hapa peke yake. Kwa nadhani hapa kuna space. Si hapa peke yake. Eh? Si hapa peke yake, ati hapo nje peke yake angalia. Hii space unamaliza. Hii space unamaliza. Na huko ndani. Ha? Wewe itakaa mbaya.
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend. Manchester United. Sisi na point 3.
Manchester United watakuwa wanapatana na Tottenham Hotspur, na sisi kama vijana wa London, wembe ni ule ule, Solanke ni mascorpion kick. Itakaa mbaya, lazima tuchome Manchester tumalize.
Mama yangu, game over.
Saa 9:30 Manchester United itakuwa ikikaribisha Tottenham Hotspur. Niliwaambia Carrick ball. Carrick ball. Carrick ball. Wewe jua tu Carrick ball. Achana na mambo mengi, Carrick ball. Alafu ile dance ya Cunha. Guys, hapa tu mimi kusema kweli siwezi sema timu nini zapigwa hapa, uongo. Ati kwanza ni away ama ni home? Ngoja nione kwanza ni wapi. At home, Old Trafford. Manchester United win or draw. Manchester United win or draw iko sawa. Kama uko na wasiwasi, lakini mimi ni kichwa direct. Manchester United win. Yeah. Na wale wanataka aggregates, tafadhali ingia hapa kwa account yangu. Link iko kwa bio. Link ya YouTube. Ingia pale YouTube, nazirusha hapo zote hizo zote. Nazirusha hapo. Sitaki kuwe na msongamano wa mavideo hapa. Hadi TikTok anashindwa afunge hii, wazuie hii, hii iende. So YouTube guys, tukutane huko.
Tungoje tu Carrick ball. Carrick ball ina bamba sasa. Haitatuangusha. Wafanya Carabao wanapenda sana huyu City anapenda Carabao. Sasa unajua sisi from 1993. Kuna mafans hawakuwa wamezaliwa hiyo time. Kuna mafans Sikuwa nimezaliwa.
Hata wewe najua hukuzaliwa.
Kuna mafans wengine.
Cameraman, ulikuwa umezaliwa?
Ah, huyu ni Alizaliwa 204.
Hata mimi sikuwa nimezaliwa.
Huyu ni 204.
Mimi ni watu wa 6.
Okay, so unaona. Huyu ni watu 4. So unacheki. So imekaa sana mazee in like 23 years. Ni 33, si 33 years hajai pata, hajai fika hata final, hajai beba hii kikombe.
33, yeah. Now that you convinced all Man United fans in the whole world to support Chelsea. And you have been disappointed, wewe na wao wote pamoja.
Tumekuwa disappointed.
Utawaambia nini?
Mimi kitu ninalomwambia mazee sasa, sisi acha tungoje tu.
Bwana waangalie.
Tungoje tu Carrick ball. Carrick ball ina bamba sasa. Tumedanganywa, tumedanganywa, tumedanganywa. Leo hatujapata result kwa tunataka. Juu tulikuwa tumewapatia book kitambo. Tukamwambia tuko na two copies. Soft copy. Ukuje ya kwanza.
Na hard copy.
Ingine hard copy. Ukuje baadaye. Sasa hata ngambia kama ulikuwa unajua vizuri game ni ngumu first half. Si ungetuingetisha tu Manchester United tuko na squad, si hatukuwa na game leo. Tulikuwa tunapumzika. Bruno ana injury. Cunha ana injury.
Lakini walikuwa na Fernandes, lakini si Bruno.
Huyo sasa Fernandes, unajua Fernandes anakuwa tu mjamo. Wewe unajua vizuri. Fernandes ni mjamo, kijana wa assist, kijana wa mabao. Huyo ndio Fernandes.
Wa pili nasikia ni ule wa West Ham peke yake.
Ule wa West Ham peke yake. Sasa haina shida. Sasa niliwaambia kama walikuwa wanaona game ni ngumu. Hakuna haja. Sasa unapiga tu simu. Sisi hatukuwa wachoyo. Tulishaamua kuwa support. Tukawapatia kopi ya kwanza. Tukamwambia kopi ya pili wakuje kama hawakukujia. Juu nilikuwa nasikia ati kule kuna mvua nini nini.
Arsenal fans, utawaambia nini?
I mean, nakwambia mazee, enjoy the moment. This is your moment right now. Kufika finale mazee, kudos to nyinyi.
Mazee imekuwa noma sana mazee. Wameteseka sana. Hawa watu wanakufika finali haikuwa rahisi. Wameteseka sana lakini leo siku yao acha wajibambe. Hata mfurahie mazee for once. Hizi vitu tumezoea mazee. Final tunafika kila season. Hii season ndio yetu tukasema hapana, acha tupumzika. Hai. Hatuwezi kuwa tunafika final kila season. Acha hata Arsenal wajibambe na hii Carabao.
Hii mwaka mnaamua kupumzika.
Tunapumzika. Next season tunaanza upya.
Why am I more scared to face Spurs than I was for City and Arsenal? Like, I'm actually nervous. I do think we're going to win, though. 3-1. I know it sounds crazy following the statement I just made about us, or about me being more scared to face them than Arsenal and City. But I think we'll pull it off. We're so close to the haircut. Only 2 more wins, and this is a stepping stone in the right direction. I do think it'll be hard for us to keep a clean sheet because that's just how it goes. But Lammens is a great keeper. I know he's going to be having an amazing game no matter what, but 3-1 sounds about right to me. I see a Bruno goal, an Amad goal, and a Cunha goal. Let me know what you guys think. What score predictions are you feeling? And what goal scorers are you predicting? Because there's a lot of exciting stuff coming around.
Defender wa Manchester United mmoja ni nani?
Vybz Kartel.
Wasupa ni wengi hapa, acha tusikie wasupa kama wanang'amu soka. Niambie msupa ni aje?
Poa sana bro.
Unakaa fiti?
Thank you.
Niambie goalkeeper wa Man U anaitwa nani?
Onana.
Onana, nice one. Next tuende hapo. Niambie msupa wa Arsenal.
Yeah.
Arsenal last season walimaliza season akiwa namba ngapi?
I have no idea. I'm just here to look pretty.
Amebant. Next. Midfield wa Manchester mmoja.
Manchester.
Manchester United.
Anaitwa nani? He has a fade.
Nani?
Ah, iko na D.
Niambie, goalkeeper wa Arsenal anaitwa nani?
Hey, please. Nimekuja tu kuwatch game, nimeleta mtu wangu kuwatch game.
Player moja wa Arsenal.
Ogodina.
Ogo. Chukua mic. Hebu niambie player mmoja wa Man United.
Oh, Maguire.
Maguire.
Yeah.
Nice one. Twende next. Player mmoja wa Arsenal.
Aha, Victor Gyökeres.
Hey, new signing hiyo. Nipe celebration yake. Nipe celebration yake. Ndio hiyo. Niambie msupa, defender wa Manchester United mmoja ni nani?
Vybz Kartel.
Dorgu, Fernandes, Dorgu, Fernandes, Dorgu again. Patrick Dorgu! Oh!
Mera, bosio huko ulo rwaja magunga. Chakimosi apache ja magunga. Ah, mera. Ayubu.
Mambo mbaya.
Wakawira tuba koro pare yaro, kana ma duanda ye. Jadulo ke mari koro pare yaro, kana ma duanda. Wakawira tuba koro pare yaro, ratla rabiro. Toga ki mami okora goro mi mato mi kama. Tane to mere to mi yonge.
Your favorite party DJ. Party DJ.
Yonge.
Wabebe